Eneo bunge la Msambweni umejitokeza huku baadhi ya familia zikikubali na nyingine zikikataa zoezi hilo linaloendeshwa na kampuni ya uchimbaji madini ya Base Titanium. Base Titanium imekuwa ikiendeleza zoezi la utafiti wa madini katika vijiji kadhaa eneo la Magaoni, Zigira, Malayo, Fihoni na Majikuko. Miongoni mwa kingine ni kubaini iwapo kuna madini ya kuchimbwa. Kampuni hiyo ikisalia na miezi kadhaa ili kufunga shughuli zake hapa nchini.
Lako shamba la eka 30, eka 20 watoa, utakapopapata ni sehemu ya nyumba zako tatu tu, nusu roborobo ya nyumba ile ile sehemu ya nyumba tu. Sasa hapo ni hasara kwa madini.
Kwa sababu saa hii kuna watu ambao wanadhulumika na ikiwemo ni wao watu wa mafisini ambao wameshindwa na kuwalipa. Je, saa hii katika vijiji vitatu hivi ambavyo viko Zigira, Masindeni, Majikuko na sehemu nyingine, watu wamewekeza vitu vyao ambavyo ni rasilimali zao ambazo ndio maisha yao. Kwa hiyo kuonekana kwamba hawa wakipatiwa hii fursa watatufanya vibaya na watu watakuwa bado wataendelea kuwa masikini zaidi.
Baada bezi imekwisha mida yao, na iende kwao, atuachie kwetu sisi. Kwanza sisi hatuondoki hata kidogo.
Na tension hapo nyuma kwamba huenda tusiruhusiwe kufanya utafiti katika zile shule za sekondari au taasisi za kiserikali zilizoko maeneo hayo, lakini ushirikiano uliofanyika baina ya taasisi hizi ambazo nawaambia ulifanya zoezi likafanyika kwa utulivu. So kiupande mwingine pia nitasema kuna progress kubwa katika mazungumzo, na labda wakati wowote kuanzia sasa tunaweza.